Hello viewers, so kama vile ambavyo nilisema, tajaribu kuweza kuupdate kila mmoja wetu, na leo nina kisa ambacho ni cha kusikitisha cha yule ambaye ni Baba Adan. Ningependa ukaweze kufuatilia hii story, na pia kama hujaweza kufanya hivyo, chukua dakika moja, subscribe na pia ile kakengele ukaweze kukafinya ili wakati ambapo utatoa new videos ukawe wa kwanza kuweza kupata. Na kwa hivyo welcome, watch to the end, ona mpaka mwisho, alafu pia jaribu kusambaza na Mungu atakubariki. Thank you. Leo nimefika hapa kwa Baba Adan, Baba Adan Leyiyo, si ndio?
Yes. Yes. Yes.
So nimefika hapa kwa Baba Adan Leyiyo, yule ambaye nimeona kwa WhatsApp group,
Yes. Yes.
ni mkaaji wa Ereri na nimeweza kufika hapa ili niweze kujua vizuri situation yake na pia na mtoto na vile ambavyo anaendelea, kwa sababu kuna huo mchango.
Yes. Yes. Yes.
Ni mzuri tukaweze kujua, na pia ningependa ukaweze kama uko na nafasi, tafadhali sikiza hii story ya huyu mzee mpaka mwisho.
Yes. Yes. Yes.
Alafu kutoka hapo kama una usaidizi wako, kuna kama uko pale kwa WhatsApp, tuma mchango wako, na pia kama unajua mtu ambaye anaweza akasaidia, unaweza ukafikisha huu ujumbe ili huyu mzee akapate kupata usaidizi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo Baba Adan, hatuna muda mrefu.
Yes. Yes.
Ningependa tu kwa kifupi tu, pengine useme majina, alafu upeane tu historia kidogo kuhusu mtoto.
Yes. Yes. Sasa ndio mimi ndio baba hiyo mtoto naitwa Andrew. Ako huko hospitali, alikuwa amelazwa na hiyo mtoto tangu hiyo mtoto alianza kuumia. Sasa sikuwa hii mtoto ako na mwezi 3 saa hii. Saa hii ako na mwezi 3 na wiki 2. Hii mtoto alipata shanga hiyo moto. Sasa tukaanza kushtuka na mtoto mdogo sana. Tuwezi hatukuwa tunaelewa mpenye iko.
Kwa hivyo kutoka azaliwe ako na umri wa miezi 3 na wiki kama 2.
Yes. Tangu azaliwe ako na wiki moja, ako na mwezi mmoja na wiki 2.
Okay. Eh.
Sasa kabla tupeleke huko, sasa venye tulipeleka huko huyo mtoto akaanza nini?
Eh. Mm.
Akaanza kufikisha sasa mwezi ngapi? 3 na wiki 2.
Okay.
Ndio sababu alikaa huko. Kaenda tukapiga picha.
Ah, okay. Eh,
Hiyo mtoto ako na ugonjwa wa moyo.
nataka kuelewa. So alizaliwa alafu akaanza ugonjwa baada ya wiki ngapi?
Baada ya wiki 2.
So baada ya wiki 2 ndio akawa mgonjwa.
Yes.
Sasa kutoka hapo sasa imekuwa miezi 3 akiwa hospitali.
Yes.
So endelea.
So tukapeleka hii mtoto mpaka General Hospital. Sasa hii mtoto akakaa wiki moja. Sasa nikaambia daktari hii mtoto sioni akisaidiwa na madawa. Hii mtoto nataka picha. Mtoto akapigwa picha, tukapeleka hapo, tukaenda kwa asome huko hapo.
Mm.
Hii mtoto penye amesomwa hii picha, hii mtoto ako na kinonda hapo kwa moyo. Sasa tukashangaa mtoto kama hii kiasi hii bana amepata ugonjwa wa moyo. Hii mtoto sasa akapelekwa paka Nairobi. Tukapelekwa paka Nairobi kwa Kenyatta. Hiyo daktari ya Kenyatta akasema, akaenda kumulika mzuri mtoto akaona kweli ako na hiyo ugonjwa wa moyo. Akasema hii mtoto pelekeni tena huko, hii mtoto muende mnunulie dawa, hiyo dawa ya moyo. Dawa hii mtoto moja anatokanga 3,700. Sasa nikaanza kushughulikia na hii dawa hawezi patikana hapo mpaka uende hapo kwa chemistry. Nikanunua. Hii mtoto hii dawa unakunya, anakunya, akanasema hii dawa basi. Kimaliza hii madawa kama hawezi saidia tena, hii madawa hii mtoto tena anapelekwa mpaka banda ya India. Kwa sababu hawezi fanyiwa hapa Kenya hiyo upasuaji ya mtoto mpaka apelekwe huko India. Sasa mimi nikaanza kuona sasa unastuka. Ile Kenya niko nayo nikaanza kumaliza tu juu ya hiyo mtoto kukimbiliana nayo.
Shughulikiana mpaka nikaona sasa hili sasa nikuje nitafute group tusaidiane na hii mtoto. So kwa sababu sitaweza peke yangu.
So kwa hivyo hiyo group ni hiyo inaitwa Adan Leyeyo Hospital Bill, eh?
Yes. Yes.
Okay, na nimeona hiyo group ya Adan Leyeyo na yenyewe kuna watu ambao wako, isipokuwa naona ya kwamba wanaendelea kutoa polepole, tunazidi kuwaombea Mungu.
Yes. Aha. Yes.
Mtu kile kitu ambacho atapata. Huyu mzee safari mara anaenda Nanyuki anarudi, kwa hivyo hata hizi safari anahitaji pesa.
Aha. Yes.
Na nikiangalia hapa, nimefika hapa Ereri kwa huyu mzee, na nikiangalia ni mtu ambaye ni chini, kwa lugha ya mtaa wanasema ni hustler.
Mhm. Mhm. Yes.
Na kwa hivyo usaidizi wowote ambao tunaweza pata ni jambo la maana sana tukiweza kusaidia huyu mzee.
Mhm. Kabisa.
So masaibu mzee amekuwa ni yepi? So yani kutoka upatane na hili jambo, ni nini ambayo unaona imekusukuma sana?
Mhm. Imenisukuma sana, nimesukuma sana na hiyo ugonjwa hii mtoto sana. Imenisukuma sana.
Kwa hivyo kitu kama tikiti.
Ehe, tikiti. Sasa nilikuwa mimi nakimbia nayo kwa sababu ile kenye niko nayo nikamaliza mpaka hiyo mbuzi akaisha. Sasa nikaona sasa nakimbilia kwa fulani, hata naweza kula deni kwa fulani. Naona hii njia imenimaliza sana na hii madawa ni bei kali. Na unajua huwezi patikana hapo kwa hospitali mpaka tu niende nitafute kwa chemistry.
Kweli.
Na unajua kila kitu nahitaji pesa. Hata saa hii bado iko dawa ingine hata sitaweza kununua, lakini nimeshukua, nimeambia tu nimebook hiyo dawa natoka huko Nairobi na ni 3,700. Sasa nikapeana 2,000, zingine basi nitafute tu.
Okay.
Yeah.
So kwa hivyo sasa tukiwa tunaongea saa hizi mtoto yuko wapi?
Mtoto sasa yuko hapo kwa hospitali.
Nanyuki ama Nairobi?
Ako hapo Nanyuki ni, lakini Nanyuki hapo General.
So ako hapo General na leo ni tarehe 2 mwezi wa pili 2022.
Yes. Yes.
Okay, sasa mpango iko aje mzee?
Sasa mpango wa mtoto imesemekana hii mtoto basi akimaliza hii madawa sasa bado nanunulia, akimaliza tu, akimaliza kwa sababu hiyo dawa nakunywa wiki 3. Yakiisha sasa hii inaenda mpaka nini? Mpaka sasa napelekwa mpaka India. Na anasemekana hii mtoto hawezi toka hapa kwenda India mpaka ununulie nini hiyo nini hiyo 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 nini hapo hiyo inaitwaje?
Hiyo pumusi ya hewa, oxygen.
Oxidant. Hawezi, mtoto hawezi survive bila oxidant. Sasa oxidant tena kuna pesa mingi sana. Sitaweza. Sasa ndio maana nataka basi tu nini? Tuone basi venye tutafanya. Kwa sababu hiyo nini basi ndio inaleta shida. Oxidant hata sasa akipatikana tu sasa tu, hii mtoto ataenda tu India.
Ataenda India.
Ataenda India, lakini oxidant sasa ndio pesa imeleta shida tena kabisa.
Na India, na kwenda ni India nafikiri pia inaitaka pesa.
Zaidi
Ziko ama ya kwenda India ama walisema watampeleka ama
pesa hakuna. Mimi nimeambia mpaka nijipange nione fanya venye nitafanya kwa sababu
Okay.
sitaweza. Sitaweza mimi, lakini sasa nikipata pesa ndio atatoka wapi?
Atatoka hapa apelekwe India.
Apeleke India. Lakini sasa kabla sijapata sitaweza.
Okay.
Oh, so ndio maana basi nataka tuone venye nitafanya kwa sababu hiyo pesa akipatikana tu ya kununua hiyo oxidant na alafu tukuje tujue sasa ile pesa tutapata ndio huyu mtoto apelekwe India. India sio kitu mchezo.
Okay.
Yes. Yes.
Sijui kama uko na kadi ya NHIF.
Niko nayo. Niko na hiyo kadi, lakini kwa hospitali inasemekana iko pahali pia hiyo nasaidia na iko pahali hataweza kusaidia.
Kwa hiyo inasaidia kidogo, mahali nyingine wanasema haisaidii.
Yes. Yes.
Kama kwa hiyo dawa inasaidia nusu ama hakuna kitu inasaidia?
Kwa dawa ile kwa kwenda kununua kwa chemistry haisaidia.
Haizi saidia. Sawa sawa.
Yes.
So asante sana Baba Adan.
Mhm.
Najua kwamba hii hali ambayo uko si rahisi.
Mhm.
Tutaendelea kuomba Mungu na pia tukiwaambia wana Segera ama mtu yeyote yule ambaye anaweza ona hii video, ikiwa kuna usaidizi wowote ambao uko nao, saidia huyu mzee.
Mhm. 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 Yes.
Saidia huyu mzee, hii familia inahitaji usaidizi na Mungu ataweza kukubariki.
Asante.
Asante.